Wakati huu ukifika, ninakumbuka mengi sana. Ninakumbushwa mengi na shati hii ambayo nimeivaa, kwa sababu shati hii inafanana na kipindi kile ambacho macho yangu hayakuamini. Ni kipindi nilivyokuwa nimetoka shule, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha sama. Nilipokuwa naishi na nilikokuwa naenda shule ilikuwa ni umbali wa maili 3. Nilikuwa natembea kwa kutumia mguu. Baada ya kuwa nimefika maeneo fulani, nikashikwa na ugonjwa ambao ulisababisha nianguke na kuzimia papo kwa papo. Nilikuja kupata fahamu nikiwa ndani ya odi ya wagonjwa. Nilivyozinduka, akili zangu zilivyorudi, nikajikuta niko odini nikiwa na mtu ambaye amekuja kubadilisha maisha yangu, amekuja kuwa nguzo ndani ya maisha yangu. Nikamwelezea hapa nilipo ni wapi, au ilikuwa ndio swali langu kwake. Akasema hapa ni hospitalini. Nikamwambia mbona nakumbuka nilikuwa nimetoka shule, ilikuwa kuwaje nikafika hapa? Akaniambia jina langu mimi naitwa Bahati, nilikuwa natoka kazi nikielekea nyumbani. Nilivyofika maeneo ya ule mti ambao ni mti mkubwa sana wenye majani ya kijani, nikakuta umeanguka chini, unatupa mkono, unatupa mguu, hujielewi. Nikakuuliza jina, sikufahamu jina lako wala sikubahatika kujua unaitwa nani. Nilichokifanya, ibidi nikuingize kwenye gari langu nikakuleta mpaka hapa, na hapa tulishindwa kukujua we ni nani, kwa sababu ulikuwa hauna kitambulisho wala kitu chochote. Hivyo ilibidi nisubirie nione kama unaweza kuzinduka ili tukuulizie unatoka wapi. Hapo hapo ilibidi nishangae, kwa sababu yule mtu sikumwona mtu wa kawaida. Alivyokuwa ananielezea, moyo wangu ukatokea kumpenda. Nilishindwa kumjibu naitwa nani, nilishindwa kuongea kitu chochote, bali niendelea kumtazama, naye akaendelea kunitazama. Akaniulizia, umesikia nilichokuwa nakizungumza? Umesikia nilichokizungumza? Nikasema Nikamwambia jina langu ninaitwa ni wewe. Akasema umesema? Nikamwambia jina langu naitwa wewe. Ibidi aendelee kunitazama. Moja kwa moja kachomoka kaondoka. Baada ya masaa mawili akarudi, ameleta chakula, ameleta soda, ameleta vitu vingi tu. Ikabidi tuzoeane, kwa sababu hospitali aliyonipeleka ilikuwa iko mbali sana na nyumbani, na wala nyumbani hakuna mtu ambaye alijua niko wapi.
Kwa sababu hospitali ile ilikuwa na vyombo vya habari, kwa mfano kama TV na vitu vingine. Tulikuja kuona taarifa ya habari wakitangaza, tumempoteza mtoto wetu, mtoto wetu anaitwa wewe. Kwa hiyo ambaye anaweza kufanikiwa kumuona, please atusaidie sisi wazazi wake, tuko tunamtafuta. Wakaweka namba pale. Kipindi naona taarifa hiyo, yule mtu Bahati hakuwepo pale, kumbe naye alikuwa chumba kingine huko akiongea na nesi. Wakawa wameona taarifa ile, ilibidi aje moja kwa moja, akaniambia anatoka kidogo. Kumbe kutoka kwake kidogo alikuwa ameshaongea na wazazi wangu nyumbani, akachomoka. Baada ya kama masaa matatu niliona narudi na baba na mama, akaambia mtoto wenu huyu wewe nilikuwa natoka, akaelezea ilivyokuwa. Basi tukawa tumefahamiana. Hivyo nimetengeneza video hii kwa kumshukuru, kwa sababu leo ni siku muhimu sana, kwa sababu ni siku ya ndoa yetu, ambayo mapenzi yetu haya, ndoa hii imetokana na matatizo ambayo nilikuwa nimepata. Utakapopata tatizo, ujue hapo hapo kwenye tatizo ndio kuna utatuzi, ndio kuna kujibiwa yale uliokuwa ukiyatamani kwa muda mrefu. Asante sana Bahati. Leo Bahati anaishi